Tena mpenzi msikilizaji, kwenye Tunu za Kiswahili, mahali pa hadithi za kusisimua zenye mafunzo ya maisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata hadithi kali kama hii ya leo. Muda kapita, lakini siri haikusahaulika. Baada ya tukio la Mwamba Mwekundu, msitu ulirejea katika utulivu wake. Chemchemi ile yenye mwanga wa dhahabu ilikuwa sasa ni sehemu takatifu. Wanyama walikuwa wakienda pale kunywa maji, wakitulia, wakipata uponyaji wa ndani. Hakuna aliyethubutu kuleta vurugu tena. Sungura aliendelea kuwa shujaa wa msitu, lakini hakujiona hivyo. Alikuwa bado yule yule, mdogo, mjanja na mchangamfu. Chui naye alibadilika. Hakukuwa tena na makelele ya kutisha au macho ya hasira. Alitembea kwa utulivu, mara nyingi akiwa na sungura pembeni yake. Lakini ndani ya kivuli cha miti mikubwa, mzee mmoja alikuwa akiangalia kwa makini. Mzee Mbweha alikuwa na siri kubwa. Mzee Mbweha si mzee wa kawaida. Alikuwa na macho yaliyosoma maisha na masikio yaliyosikia sauti za kale. Alikuwa mlinzi wa siri ya Mwamba Mwekundu na aliijua vizuri zaidi kuliko mnyama yeyote msituni. Usiku mmoja aliwaita sungura na chui. "Nimewaona, nimewaangalia. Sasa kuna jambo lazima mlipe moyo." Chui alimtazama kwa hofu, sungura kwa udadisi. Mbweha alizungumza kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu. "Chemchemi mliyoiona si chanzo tu cha maji, bali ni sehemu ya mlango unaofungua hekima ya kweli. Na mlango huo hautafunguliwa na nguvu, bali na moyo safi." Mzee Mbweha aliwapa ramani. Ilikuwa imechorwa kwa madoa ya damu ya zamani na majivu ya maua ya msitu. Ramani hiyo ilionyesha sehemu moja ya msitu ambayo hakuna aliyewahi kufika. "Ni lazima mende huko. Mtoe sadaka ya ukweli. Mkiwa na tamaa mtaangamia, mkiwa na hofu mtapotea, lakini mkiwa na mioyo ya kujifunza mtapata zaidi ya mlichotafuta." Siku iliyofuata sungura na chui waliondoka. Safari yao ikaanza tena, lakini safari hii haikuwa ya kutafuta mali au maarifa tu, bali kujua wao ni nani hasa. Mwisho wa mwanzo mwingine. Walipotembea ndani ya msitu wa kimya, hata majani hayakutoa sauti. Hakukuwa na upepo, hakukuwa na ndege. Ilikuwa kimya, kimya sana kiasi kwamba unaweza kusikia mawazo yako. Sungura alisimama. "Ninaogopa," alikiri. Lakini chui akamwangalia na kusema, "Mara ya kwanza ulikuwa jasiri, sasa unakuwa mkweli. Hapo ndipo hekima huanzia." Waliendelea mbele hadi mwangaza wa ajabu ukaanza kuonekana mbele yao, si wa moto, si wa jua, bali wa ndani kabisa ya mioyo yao. Hapo ndipo safari yao ya kweli ilianza. Mpaka hapo, msikilizaji wetu mpendwa, tunakamilisha sehemu hii ya saba ya hadithi yetu ya kusisimua, Sungura na Chui. Je, nini kitatokea kwenye msitu wa kimya? Usiikose sehemu inayofuata. Tafadhali subscribe, like na share ili tuendelee kukuleta hadithi zenye mafunzo kutoka msituni. Hii ni Tunu za Kiswahili, hadithi halisi, roho halisi.